Mbili kutoka shule ya upili ya Ndururi, kaunti ndogo ya Nyahururu, walilazimika kulala katika madarasa yao usiku wa kuamkia leo baada ya moto mkali kutekeleza bweni lao usiku huo. Uchunguzi unaonyesha kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu ya nyaya za umeme. Hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa katika kisa hicho, huku wazazi wakihakikishiwa usalama wa wanao.
To carry a heavy burden that we could not touch with our hands.
Katika gatuzi dogo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Kwa sasa tuko hapa shule ya upili ya Ndururi ambapo tumepatwa na hii janga la moto, moto ambao umeweza kuchoma bweni na vijana. Tumearifiwa tu moto ulitokea hapo saa 3 kasoro dakika 20. Hii bweni imeweza kuchomeka yote, ingawa mwalimu mkuu na kaimu mwalimu mkuu waliweza kuarifu vitengo mbalimbali kama OCS wa hapa Nyahururu pamoja na maafisa wa jinai na pia wahusika katika kaunti hii ya Laikipia, ambapo waliweza kutuma magari ya zimamoto kutoka hapa Nyahururu Laikipia na Ol Kalou Nyandarua. Waliweza kupambana hiyo moto, lakini vitu vingi vya wanafunzi vilichomeka. Mwalimu mkuu pamoja na walimu wake wameshikana kwa pamoja na kuchukua hesabu ya wanafunzi vijana wote ambao bweni hiyo imechomeka. Wako sawa, hatujakuwa na jeraha. Kwa hivyo bado hatujaweza kujua kiini cha moto huu. Upelelezi utaendelea kutoka vitengo mbalimbali. Tunatarajia watu wa Kenya Power, watu wa Public Works, pia DCIO tuweze kufanya uchunguzi. Kwa hivyo kwa sasa hatuwezi tukasema tunajua kiini cha moto huu.